Naam, makofi mengi na vigelegele. Samia oye! Tanzania oye! Tuendelee na hiyo ngoma hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu Airport ya Mtwara. Tunao watu wa maelezo wawili. Wa kwanza ni Mhandisi Mohamed Besa, mtendaji mkuu wa TANROADS. Yeye atatoa maelezo ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara. Baadaye tutamkaribisha Musa Mbura, mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Yeye ataeleza mipango ya baadaye ya uendelezaji wa kiwanja cha ndege.
Nitoe maelezo ya ujenzi wa kiwanja cha Mtwara kama ifuatavyo. Kiwanja hiki kwanza kilikuwa kina eneo la kiingilio, yani runway, la kilomita 2.2, na baada ya kuweka mifumo ya utuaji wa ndege, Mheshimiwa Rais, sasa hivi kinaweza kutumika masaa 24, na kwa kurefusha kiwanja hiki tuna uwezo sasa hivi wa kutua ndege kubwa zaidi kuliko hapo mwanzo, kwa sababu zamani tulikuwa tunaweza kutumia ATR, zile ndege ndogo za kati, lakini hivi sasa tunaweza ikashuka hata ndege kubwa Boeing, na kwa hiyo kina sifa za kuwa kiwanja cha kimataifa. Kuna mipango mingine zaidi ambayo mwenzangu ataelezea, lakini tuna ujenzi wa utakaoendelea wa kujenga eneo la kucontrol ndege, yaani wasimamizi wa ndege, lakini vile vile kuna mipango ya kuweza kuweka maeneo ya uwekezaji kama passenger terminal building, na hivyo naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mwenzangu Musa Mbura aweze kueleza mipango mingine zaidi. Lakini kabla sijafanya hivyo, ujenzi wa kiwanja hiki kiligharimu bilioni takribani 56.7. Asante sana.
Mimi nimetembelea, nimeona maendeleo ya airport. Sasa sijui, nadhani wengine wafanyakazi hapa, ninaona wabunge wako hapa. Maendeleo ni mazuri, lakini tumeweka budget ya kuongeza huduma na kijengo la abiria, control tower ambao utajenga kwa miaka 2. Mwaka huu kuna budget ya bilioni 7. Mwakani tuta budget tena. Tunataka kufanya uwanja huu uwe ndio uwanja mkubwa kwa kanda hii, na jirani zetu wawe wanatua hapa. Tunaposema tunafungua mikoa ya kusini, maana yake ni hii. Ukiweka airport nzuri, tumetoka kuona hospitali classic state of the art hospital. Kwa hiyo Mtwara tunaifungua na nadhani ndio itakuwa kitovu cha biashara kwa ukanda huu wa kusini. Kwa hiyo hongereni sana na niwaombe sana na nyie mchape kazi.